Utapata yangu ni my profile picture ndio iko hapo na jina ni different. So huwezi niambia ati unachanganyikiwa ati huyu ni Moya David ama hii bad nikitoa saa hizi. Watu wananiambia, "Hey, ni aje bro, unafanana ule jamaa." Kaniambia nisimcopy, of which ni sawa, lakini sasa mi nafanya mambo yangu, unaona?
One Poto is the chairman Ogari Top Oga Obinna Father Abraham reporting for duty. Listen, if you've seen this video, then you'll see many others that will interest you. So how about you subscribe to Lamonike TV, finya subscribe button, finya the notification icon so you don't miss any new videos, and then you support a brother. It's road to 50,000 subscribers, road to 100,000 subscribers.
Hello wanangu wa nguvu, wanangu badi, watu ambao wanajua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Na nashukuru sana kwa kutufikisha 21,000 subscribers, kitu ambacho najivunia. Wewe ni nyinyi ni familia ambayo najivunia, alafu najihisi kama yani mimi mtamu zaidi I say. Anyway, na leo niko na mshikaji fulani ambaye watu wengi wanamjua, mtu ambaye anajulikana kama Moya David.
Sio Moya David. Trevor.
Nasikia watu wengi sana wanakuita Moya David.
Yeah, I know. Kwa sababu wanasema tunafanana kidogo. Yeah.
Anyway, unajua kabla sijaenda mbali sana, umepiga luku safi kabisa, pamba safi imeweza brother meni.
Thanks.
Imeua luku.
Luku lazima. Lazima unajua mimi ni msee romantic.
Na luku si mbwaki ninaona cheki.
Kwa wasichana vitu kama hizo. Sasa lazima ni ndunge fiti, luku iko safi ndio maana.
Okay, hebu jitambulishe angalau watu wakujue, kama yule ambaye ni mtu ni mara ya kwanza kukujua, akujue ni nani na unafanya kitu gani labda.
So mimi naitwa Trevor Silas na mwenye hajaniona anajifanya.
Bro, anajifanya tu yani.
Mwenye hajaniona anyway anajifanya.
Labda ana simu.
Maybe unless ana simu sasa ama ako na kabambe. So mimi naitwa Trevor Silas, mimi ni TikToker, nafanya surprises na mostly nimemeja na street kusaidia watu wajiwezi na pia kusurprise watu loved ones wa wengine. Ndio.
Okay, mimi ni kitambo kidogo ulikuwa unafanya street questions. Ni kitu gani ambacho labda kilikufanya ukaona haina haja nifanye street question imeja na hii dance only?
Content unapushingi whether what or what. So you have to be persistent ufanye 1 2 3. So TikTok na ilijipa tu yenyewe. Mimi sikuwa na expect na that nilikuwa nafanya YouTube content lakini TikTok ikajipa. So unajua you can't huwezi fanya zote mbili mara moja sababu TikTok nafanya ni shoot kila siku, ni shoot so many videos, more than 5 videos a day. So inamaanisha kila siku lazima ni shoot video. So I can't manage YouTube na TikTok at the same time. TikTok ilijipa na mimi nikaamua kama God alikuwa amepanga ikwende na hiyo direction, mimi nikafuata huko sasa.
Okay, so ni video gani labda bro ulifanya ya kwanza ikana mazee mazee hii nao nimeua kabisa alafu ikaenda viral vibaya sana?
So video yangu ya kwanza nilifanya ikaenda viral, ilikuwa ya mama fulani hapo nilimsurprise. Mama mboga fulani alikuwa anauza tu matunda mahali. So nilienda nikamsurprise, aka nice kabisa, akabambika na nikampatia kama huo. Alibambika hadi alikuwa anacheka hadi anaanguka chini. So hiyo video ndio watu waliipenda, ilikuwa video yangu ya kwanza kabisa. Ilikula 1 million in one day na ikasonga kabisa. So hiyo ndio ilikuwa video yangu ya kwanza na ilini nice sana, hiyo ndio iliniomosha, I can say.
Okay, so unajua watu wengi wanakujua kama Moya David, kama kuna wale ambao labda hawakujui kama unaitwa Trevor Cyrus, unaweza waambiaje labda because pia unafanya kila kitu kama Moya David. Ni kitu gani ambacho kilikusukuma kuona kabisa haufai ufanye in a different way lakini ufanye kama Moya David?
Ukiangalia watu kama mtu ananijua kama Moya David, unless yuko keen. Sababu ukiingia TikTok ukifinya profile yangu na Moya David ni different. Utapata yangu ni my profile picture ndio iko hapo na jina ni different. So huwezi niambia ati unachanganyikiwa ati huyu ni Moya David ama unless uangalie profile. Mimi hutumia jina yangu na profile, mimi huweka profile picture yangu. So unless you just mtu ana mistake, I think so. Sababu watu wanasema tunafanana, and it's not a bad thing kusema, but we have differences kwa sababu my choreography is different from his, na mimi nimemeja sana na street kusaidia watu wajiwezi na pia bado nafanya surprises. Yeah.
Okay, so nikuulize ni kitu gani ambacho hujanijibu swali langu? Ni kitu gani ambacho kilikufanya so kaona udress kama Moya David, nywele kama Moya David, kinembe kama chake hivi kila kitu. So ilikuwaje mpaka ukasema lacha tu nifanye kama Moya David kila kitu?
Unajua TikTok ni challenge. Watu hufanya, kuna kuanga na TikTok challenges. Yenye unachukua idea venye iko, unachukua choreography venye iko unafanya. Unaweza scroll hivi upate the same dance, the same song watu wamefanya mingi, si ndio? So mimi nilifanya kama TikTok challenge na nikaamua kustick nayo. Sababu ilikuwa inaenda vizuri na nikaamua kustick nayo hadi saa hizi. So ukiona nimevaa J4, si ati nimevaa kwa sababu mtu mwingine amevaa.
Nilikuwa nimedunga hii shati ya white sijavaa kwa sababu mtu amevaa. Hii koti sijavaa kwa sababu mtu amevaa. Ni looks ziko nje. Sa, ama hii koti yenye umevaa kwa sababu nani amevaa hii? Si watu wamevaa makoti, mapasta wanavaa hii. So mimi nimedunga look tu kwa sababu ni look na ziko hapo nje. Si ati nimevaa kwa sababu mtu mwingine amevaa.
Okay, so labda una mpangilio wa kubadilisha dances, not only dances, yani kubadilisha muonekano wako angalau ujibrandi kiupya sasa usiwe kama Moya David.
Sasa unaweza toa ama nitoe uso yangu kwa sababu sasa mimi nikitoa hata hii bado nikitoa saa hizi watu wananiambia, "Hey, ni aje bro, unafanana ule jamaa." Sasa leo sasa mniambia niende nifanye plastic surgery kwa uso yangu na ni pesa mingi. Siwezi.
Nitakuchangia.
Kufanana na mtu si makosa. Mimi sikujitakia kufanana na mtu. Na mtu anichanganishi kwa sababu venye nimevaa. Maybe aseme tunafanana naye kwa sababu mtu aniambie hivyo nikipatana na hii face to face. Hata nikitoa hii kitu mtu ataniambia the same. So si ati sasa nitarebrand aje, nitaikata ngozi. Niko already niko branded already. Na mimi hutumia hii ya Kenya mostly. Na nikivaa bandi ingine imaanishi ati nataka kujifanya mtu fulani. Unaona? So unless watu waseme nafanana na mtu, kama nafanana na mtu ni sawa. Lakini sasa siwezi rebrand niache kufanana na mtu kama tunafanana. So sasa ningekuwa nafanana na wewe ama tuko twins, utafanya nini ndio tusifanane?
Siwezi fanya kitu.
Hakuna.
Anyway.
So watu wasingoje ati ni change nikae sijui aje. Yeah.
Okay, kuna watu wengi sana wanazungumza kule nje wanasema unajua kuna yule mtu ambaye alikuwa anataka kutumia Moya David kusurprise mtu, anapata amekutumia sijui nini gift na surprise mtu. Hivi ni kweli bro?
Huyo ni mambo yake kabisa. Namba yangu kwa profile. Kwa profile yangu. Na ukiangalia kama aliona hivyo, yeye ali choose the best. Ukiona the best you go for it, ndio? Sasa sianze kusema ati mtu hafai kutoka hapo. Hiyo tu hata yeye alikuwa na clout chase. Mimi sina, huwezi kuwa profile yangu ni yangu, picha ni yangu yenye iko hapo. Na bado uko ya Kenya. Aji kuna Moya David na wane Trevor Silas, kwani anaweza kuwa kuna majina mbili? Haiwezi kuwa kuna majina mbili. Na namba yangu kwa bio ya profile yangu. Na namba yangu kwa hapo ndani. Sasa hawezi niambia tuna mistake, huyu ni Moya David, hadi sasa ulikuwa unataka kuchukua Moya David nadhani ni huyu. Jina ninatumianga Trevor Silas. Kama umekuja kwa nini yangu ukachukua namba ukanipigia tunataka ku na mimi sijaiona huyo mtu. Sasa huyo mtu ndio tu anajidanganya.
Okay.
Yeah.
So Moya David ashai kufikisha labda ashai kujaribu kukufikia karibu akuulize bro, mbona unafanya vitu kama hizi labda unajua?
Hiyo ni kawaida ashaisema na kaniambia nisimcopy, of which ni sawa, lakini sasa mi nafanya mambo yangu, unaona? Hakuna kucopy mahali kwa kusurprise watu, like I'm not copying. I'm doing it as a TikTok challenge na nisha jibrand already. So hakuna ati kitu kama kucopy. Mwenye anasema na copy hiyo ni hater tu.
Okay, so alipokuambia labda oh, sitaki ufanye hivyo, wewe ulimjibu nini? Ama ulifukuzia, yani ulinyamazia tu?
Mimi nilinyamazia, mimi huwa sijibu. Mimi na ukiangalia sura yangu mimi ni humble. Mimi sipendi mambo mingi ati yo twende tufike wapi, hapana. Mimi nafanya tu mambo yangu kusaidia watu kwa street na hiyo ndio kitu mimi hupenda kufanya. So mimi sinanga mambo na mtu kabisa, mimi nafanya tu mambo yangu kivyangu na dance ya watu kwa street. Kama ni birthday naenda na pool. Yeah, kwa sababu watu ni wengi hivi. Kenya iko na watu wengi, dunia mzima iko na watu wengi wenye wanahitaji kuwa surprised. Na mtu akini reach anajua na reach Trevor Silas. Sababu mimi situmii jina ya mtu. I'm not impersonating anyone. I use my own name, my own, ukiingia kwa account yangu it's different, sijiiti mtu. Yeah.
Okay, sasa hivi Moya David ako Zambia. It's just like an achievement. Wewe bado labda maybe in one year time unajiona sehemu gani bro?
Very soon tutaenda mbali, tutafika USA, tutafika huko. Mungu ndiye anapanga. Wakati wako ukifika, Mungu akisema hivi ndio nimekupangia, unaenda. Sasa wakati wako kama imefika ni hivyo, hiyo ni salama, Mungu amekupangia hiyo, uenda nayo. Sasa najua wakati wangu pia itafika, tutafika mbali, tutafika international na ni Mungu anapanga, Mungu ako na mpango yake, huwezi lazimisha. Yeah.
Okay, so unajua katika industry yoyote kwenye tasnia ya nini, kwenye sanaa yoyote ya social media kuna zile za hapa na pale. So ni changamoto gani labda ushai kumbana nazo ukifanya hii shughuli yako ya kudance nini nini?
Changamoto nimepata ni watu kunitroll. Mtu ananiambia una copy, una dance vibaya. Hata actually right siku hizi haijakuwa changamoto, ilikuwa changamoto nikianza kwa sababu nilikuwa nashindwa, hey, watu wanasema nini? Lakini siku hizi imekuwa fun.
So mi ni mtu hupenda kucheka, so mtu akisema, "Hey, huyu anakopi," mi naonyesha best yangu, ona hii comment, tunacheka. Na like kwa sababu ni mimi ni msee nakuanga positive. Wewe ukisema kitu negative, mi nakuanga tu positive always. So I think changamoto, kwa sababu changamoto sahii niko nayo ni hiyo, mimi si bombe, mimi sina pesa mingi. Watu wananipigia simu wananiambia, "Oh, sina rent, unaweza nisaidia nini," vitu kama hizo, nimeona ukisaidia watu kwa street, mimi nataka unilipie maybe sijui school fees, mimi niko na shida fulani. Siwezi reach kila mtu kwa sababu mimi ni kijana bado na hustle. I think that has been the only problem. Mimi si bombe, mimi ni kijana tu napiga hustle bado na nasaidia wale wenye wajiwezi kabisa kabisa with the little I have. So I think the thing inaweza kuwa it can be better watu can support, at least ni get to reach everyone sasa. Kusaidia kila mtu inaweza kuwa poa. If ni watu wakinipatia support mzuri inaweza kuwa fiti, Kenyans wa come out wa support kenye nafanya, kwa sababu I'm not doing a bad thing. I'm doing a good thing, reaching out to the poor na wasaidie. At least mtu akinipigia simu aniambie niko na shida, nikuwe able pia kumreach out. Yeah.
Okay, so najua sasa wanapokutroll wewe umesema unalichukulia hivyo sio poa nini nini vitu kama hizo. So unaweza waambia ujumbe gani, unaweza watumia ujumbe gani watu ambao wanapenda kukutroll sana?
Mi watu wanapenda kunitroll, naweza waambia endeleeni kunitroll kwa sababu you wananipatia comments, wana watch video zangu, naongeza views. Actually nawashukuru. Yeah. So wewe kama wewe ni msee wa negativity, haitai kupeleka anywhere. Get up and do something rather than just sitting in your house kuweka comments mbaya mbaya kwa TikTok ya mtu ama video ya mtu, of which si mbaya. Wewe kama umeview video yangu, kenye utasema hiyo shauri yako. Yeah.
Okay, nashukuru sana bro kwa kupiga story na wewe, kitu ambacho nimefurahikia, kitu ambacho naona kama pia ni mafanikio makubwa sana kwa upande wangu. So hebu waambie unapatikana sehemu gani angalau wazidi kukufollow kwa wingi kinyama zaidi.
Yeah. Kwanza fans wangu nawashukuru sana, wamekuwa wakinisupport hadi penye nimefika sasa hivi, nimefika half a million na tunafika 1 million very soon. So nawashukuru sana, muendelee kunifollow, make sure you share my videos, nawashukuru sana. So tufike road to 1 million na tunafika very soon. Kwanza nataka hata tufike this month. That can be a very nice achievement. Lakini wakati ya Mungu ifika tutafika huko juu. Na mwingie TikTok najiita Trevor Silas, mnifollow, like my videos, pia IG Trevor Silas the same, Facebook Trevor Silas.
Okay, unajua karibu nisahau kaswali ka simple tu yani. Nilikuwa naulizaje brother, we maybe ushaipigwa strike kule TikTok labda?
Hey, ay, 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 TikTok iko na community guidelines. Video zangu ukiweka video iko sensitive kwa sababu video zangu ziko mostly, kuna video huwa si post. TikTok is very sensitive. Inaweza kupiga strike mbio mbio sana. So mi huchagua content naeka. Kuna ile content nikiona hii iko watu yenye mtu akiona atakuwa, "Ah, hiyo sitaki kuona." Hizo kind of videos sieki mostly. Naeka zile videos zenye ziko fair. Sababu TikTok iko na rules na iko na community guidelines, na ukibreak video inapigwa strike. Yeah. So you have to be very keen with the videos you're posting. Yeah.
Okay, nashukuru sana bro kwa kupiga story na mimi, ni kitu ambacho nimefurahia zaidi mazee.
Asante.
Mazee, bye bye mazee. Nashukuru sana pia kwa kunipa sikio na macho kabisa. Tumepiga story safi na Trevor Silas mazee. Enda pale angalau mfollow TikTok zaidi, na anasema ni mtu ambaye anasaidia. Kama una kitu kidogo pia, hebu msukumie pia, ende kule sehemu zingine pale wapi huko. Kila sehemu tu yani kule wale watu ambao hawajiwezi wawasaidie. Nashukuru sana kwa muda wako mazee. Bye bye, till next time.